89. Mzee Shabani ameelekeza kabisa hela hii iende wapi. Kuhakikishie mzee wangu umetengeneza bomu. Awali ya yote tuanze kwanza kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema mpaka leo hii tumekutana hapa. Lakini tunaamini Mwenyezi Mungu huyu huyu ambaye ametujalia sisi uhai na afya njema kawapa mitihani wanayanga wenzetu. Kuna wengine saa hizi wapo katika kundi ambao walichanga lakini wamepata shida moja au mbili tatu. Kwa kauli moja tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu yale mazuri, zile changamoto zote ni rehema zake yeye. Lakini la pili, niwashukuru sana. Niwashukuru sana na niseme asante kwa wanayanga wote Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na mchango ambao leo hii mmekuja kunikabidhi kama sehemu ya kuguswa kwenu na kilichotokea ili niweze nikalipe hii fine, lakini nilipokea pia simu nyingi sana, nilipata message nyingi sana za pole na wanayanga wakinionyesha kwamba tuko pamoja kwenye hili. Na hii ieleweke vizuri, ieleweke vizuri mzee wangu, hata wenye mamlaka ambao watakuwa wanafuatilia kupitia vyombo vya habari, si kwamba Yanga wamekaidi maamuzi yao. Yanga wameheshimu maamuzi ambao wameyatoa, na wanayanga hao hao ambao wameheshimu maamuzi walioyatoa ndio wamechanga kiasi hiki cha faini kiende kikapelekwe. Kwa maana yake tumeheshimu mamlaka kwa tathmini yao na walichokiamua, na wanayanga kwenye heshima hiyo ya mamlaka wakaona hapana, ili lisiwe la msemaji peke yake, liwe wetu wote, tuweze kuhakikisha tunailipa hii faini. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hilo. Niwashukuru pia kwa wale ambao nilisema walinipigia simu, walinitumia message. Ama hakika nimeona kwa vitendo maana ya timu ya wananchi, na nimeelewa kwa nini kauli mbiu yetu ni daima mbele nyuma mwiko. Huwezi kujua umoja na upendo wa watu kama haujauhitaji. Maana anasema huwezi kujua unapendwa kama haujahitaji kuonyeshwa hayo mapendo yenyewe. Kwa hiyo katika hili mimi nimeona mapenzi makubwa ya wanayanga, na nitalithamini hili katika kipindi changu chote cha kazi na cha nje ya kazi, kwa sababu maisha yetu ya kazi mara nyingine ni mafupi. Unaweza kuondoka hapa mkataba umeisha, unaweza kuondoka hapa kwa kuumwa, unaweza kuondoka kwa shida yote. Kwa hiyo hata nikiwa nje ya kazi hii bado nitakuwa balozi mzuri wa kuwasemea wanayanga kwa upendo na umoja na mshikamano ambao wako nao. Kwa kipekee kabisa niwapongeze pia watu ambao wameainishwa hapa kama walishiriki kwa moja kwa moja kuchangia. Nimeona kuna watu wa Yanga Influencer, na hawa Yanga Influencer mratibu wetu hapa ameeleza vizuri kabisa. Sio kwamba wao ndio wametoa kiasi chote hicho. Wao wana mchango wao, lakini wao walikuwa daraja la kuwaunganisha wanayanga duniani kote kuweza kufikia na kutoa huo mchango. Kwa hiyo walitengeneza namba ya simu kwa ajili ya wanayanga kuchangia. Na uzuri bwana, Yanga Influencer ni wasomi. Hapa amekuja na ushahidi wote wa miamala yote iliyofanyika hadi kufikia kiasi hiki cha shilingi milioni 4,024,000 ambayo imeletwa hapa. Yote ni nyaraka za mitandao ya simu ambayo ilichangishwa imeletwa hapa. Kwa maana yake kwenye hizi karatasi zote mnazoziona hapa, hizi ni hela za wanayanga kutoka sehemu mbalimbali ambako waliungana kupitia platform ya Yanga Influencer na wao wakaweza kuchangia. Lakini niwashukuru sana kanda zote tatu za Dar es Salaam kwa maana ya Kinondoni, Ilala na Temeke kwa kuungana pamoja kuweza kunichangia. Niwashukuru magrupu ya WhatsApp yote ambao walifanya hamasa yao kuweza kutuma michango yao. Nimeona grupu la wakongwe. Wakongwe hao sio wala kubambuzi hao. Hawa ni wakongwe wa Yanga.
Si ndio bwana? Sio wakongwe wa mbuzi hawa. Hawa ni wakongwe kweli. Niwashukuru pia Team Manji Original na ndugu zangu wa Nyuki makao makuu, ambao kwa pamoja na nyie mliweza kuhamasisha tukaweza kupata hichi kiasi, na tutakwenda kumkabidhi kwa sababu taratibu kiasi hiki kinatumwa kwa njia ya kitaasisi, kwa maana ya benki. Haturuhusiwi kwenda pale kupeleka. Na kama ingeruhusiwa hii, maana yake kesho alfajiri tungeweza kwenda kunywa supu pale. Tungeweza kwenda kunywa supu, lakini ni jambo haliruhusiwi. Kwa hiyo tutakwenda kukabidhi hichi kiasi kwa watu wetu hapa wa fedha, ambao wao watafanya mawasiliano na watu wa fedha wa shirikisho, alafu kitatumwa. Kwa hiyo baada ya hapo na kusema asante, neno langu la mwisho ni kuwaomba wanayanga sasa upendo huu uendelee. Upendo huu uendelee baina yetu. Tumekuwa tukishirikiana kwenye matukio mbalimbali, matukio ya kuja viwanjani, lakini pia matukio ya kijamii tumekuwa tukikutana, na kauli mbiu yetu imekuwa umoja. Yanga imetukutanisha na Yanga imetufanya kama familia. Kwa hiyo tuulinde umoja wetu, ilinde familia yetu, isiwe tu kwa msemaji, ikiwa kwa mtu mwingine yoyote katika sisi ambaye ni mwana Yanga mwenzetu kama tatizo lolote, na sio tatizo tu, hata kwenye heri. Maanake tusiwe watu wa kushikana kwenye shida tu mpaka kafika hatua mtu akaomba shida. Ikiwa kwenye shida mtu anaweza kuja kuomba kuumwa ili achangiwe. Basi tushikamane pia hata kwenye heri. Mtu anataka kuoa, tushirikishe wanayanga. Sisi bado ni familia. Si ndio bwana? Sisi bado ni familia. Tunakutana kwenye sehemu nyingi. Huo mpira wenyewe ni sehemu ya starehe ambayo unatukutanisha. Na alhamdulillah Yanga kweli inatupa starehe na kweli tuna enjoy kweli kweli. Tumekuwa tukisafiri hapa kutoka Dar es Salaam kwenda mikoa mbalimbali, na wenzetu wa mikoani pia wamekuwa wakisafiri wakija Dar es Salaam kwa ajili ya mechi mbalimbali. Maana yake ni familia. Na kwenye kikao chetu cha awali nilipokuwa nazungumza na mratibu hapa na viongozi wa influencer, kawaambia mwisho wa msimu huu panapo majaliwa ya Mwenyezi Mungu, tumekuwa na desturi kama Yanga kuwa na sherehe ya kuukaribisha msimu ambao tunasemaga ni kilele cha wiki ya wananchi. Lakini msimu unavyoisha uwaga hatukutanagi sasa wana Yanga. Kwa hiyo mwaka huu shirikiana na waratibu hawa wa mikoa mbalimbali, shirikiana na ofisi yetu ya idara ya wanachama hapa. Mwaka huu inshallah msimu utakumalizika, lazima tuwe na tukio la wanayanga tena kukutana, kushukuru na kujipongeza kwa msimu ulivyokuwa. Kwa hili nimemwahidi mratibu na nimesema nilizungumze hapa mapema ili waratibu wa mikoa mingine waweze kusikia, viongozi wa matawi wengine waweze kusikia kwamba mwisho wa msimu huu, bila kujalisha, manake mtu asije akaenda na sherehe kwamba tumechukua ubingwa anajiandaa sherehe za ubingwa. Hapana, hizi ni sherehe zetu wanayanga za kukutana na kuufunga msimu. Tutakutana matawi yote ya Yanga, yote ya Yanga Tanzania nzima, tutakutana kwa ajili ya kupongezana na kuzungumza msimu ulivyokuwa na kujipanga kwa ajili ya msimu unaofuatia. Kwa hiyo hilo nimelisema hapa mapema ili na sisi tukaanze kujiandaa, tupeleke ujumbe huu kwa wenzetu. Matawi ya Yanga yote tutakuwa na shughuli yetu. Sasa shughuli ya Yanga kawaida huaga hainaga udogo. Shughuli ya Yanga itakuwa kubwa, na kwa majaliwa ya Mwenyezi Mungu itakuwa shughuli kubwa na ya mfano ambayo naamini watu wengine hawataweza kuiga hizo standard. Unajua kuna standard nyingine zikisetiwa ni ngumu kuziiga. Kama ya Durban ni ngumu kuiga. Yaani kuna standard nyingine mtu ukiseti mashabiki labda 100, 200 wanasafiri kutoka Dar es Salaam wanaelekea Durban kuisupport Yanga Afrika. Hizo ni standard ambazo ni ngumu mtu mwingine kuzifikia. Unaweza kupeleka machawa wawili watatu, lakini kupeleka mashabiki 200, 300 wakasafiri siku tatu siku nne, wako na bendera ya taifa, wako na bendera ya Yanga Afrika, wanakwenda kwenye mechi ya nusu fainali ya kombe la CAF. Hilo sio jambo la kila mtu ndugu zanguni. Halihitaji mimi niseme muone kama si jambo la kila mtu. Mmeshuhudia. Na napokea message nyingi sana mratibu, watu wakisikitika, nyie mliweza vipi na nini? Jibu ni lile lile kwamba hii ni timu ya wananchi. Wananchi wakitaka jambo lao, jambo hilo linafanyaje? Linakuwa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa hilo, Na mratibu, ukiniruhusu kwa ruksa yako, kwa sababu tuko na waandishi hapa, nitumie pia jukwaa hili hili niwape ratiba sasa ya Kombe la Muungano, ili sasa Watanzania waweze kujua.